Hii government yetu ya Tanzania haijawahi kuwa na viongozi vigogo kama hao wawili, Benjamin William Mkapa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Viongozi vigogo kabisa hao, yani walikuwa na itikadi zao za kipekee pekee, yani ukiangalia zile kauli mbiu zao kama zinaenda katika udikteta, lakini haziendi, nchi hairuhusu udikteta, lakini yani kauli mbiu zao zina base katika, yani walikuwa vigogo hatari sana. Mzee Benjamin William Mkapa akaja na itikadi yake ya mtaji wa maskini nguvu yake mwenyewe, yani nguvu yako itumie hadi uwe tajiri, ndio mtaji wako. Ndio maana alikaribisha uwekezaji kutoka nje mpaka watu wakamshangaa, viongozi wa nyuma wale wakubwa wakubwa wakamchukia, wakamwambia bana. Afu wote walikuwa na msemo hao wawili kwamba tusiingiliane katika majukumu, tusipangiane kazi, kila mtu ana mamlaka yake na kila mtu ameshaongoza. Kuna watu walikuwa wamewekeza pesa zao katika serikali yetu kipindi cha utawala wa Benjamin William Mkapa. Sasa kuna wao Tanzania walienda kuchimba madini pale, wale wachimbaji kiolela. Baada ya kugundua kwamba kuna wachimbaji wa holela holela wameenda kuchimba madini, mzee alitoa amri wote wasweke na wakasweka na kifusi, takriban watu zaidi ya 200. Watu wamewekeza pesa zao, nyewe mnaenda kuchimba chimba mgodini kwa ridhaa ya nani? Na mzee Magufuli akasema hapa kazi tu, na viongozi wengi wakamchukia mpaka wakamjengea chuki, akamwambia tusipangiane majukumu. Akaja na itikadi yake, yani hapa ni kufanya kazi tu, na akadili sana na wale watu wenye pesa, akamwambia tumezoea kuona matajiri wanaweza kufanya chochote, lakini mimi katika utawala wangu tajiri anaweza kufanywa chochote, na aliwafanya chochote kweli. Yani viongozi kwa kweli, viongozi walikuwa hatari sana, yani walikuwa wanajiamini katika misimamo yao, wanaamini hamna kiongozi wa kutucontrol, sisi ndio viongozi wenyewe.